Kwa hivyo mi nataka mtu ambaye anajituma, hiyo ni ya kwanza, alafu mtu ambaye anapenda Mungu.
Mungu, Mungu, Mungu. Mungu nampenda. Mungu, Mungu, Mungu nampenda. Mimi? Kuokoka ndio nimeokoka ndio. Sasa hapo sikudanganya. Kwanza babangu mchungaji. Alichunga ng'ombe, akachunga ng'ombe, akalemewa niyo kazi. Sasa hivi mchungaji kanisani.
Na mi siwezi taka mtu ambaye ametoka Tanzania, nataka mtu ambaye ametoka tu humu humu.
Wewe hutaki wa Tanzania. Acha nikwambie kitu moja. Unajua nyinyi wasichana wa Kenya tatizo lenu gere. Tatizo lenu moja tu, mnajishawaga, mnataka wanaume wenye mapedesho, wenye mapesa. Mimi nakwambia kweli, mimi sina pesa, sina gari. Nakwambia tu kweli wazi.
Hapana,
Na kama itakuwa kwamba unataka wanaume kama wana pesa, gari, mimi nakwambia kweli, baiskeli sina. Kwanza viatu vyenyewe nimeazima sasa. Acha nikwambie ukweli. Nguo zenyewe hizi hapa hamna ya kwangu hata hii.
it's okay.
Kwa hapa tu hapa sasa hivi, sikiliza sasa nikwambie kitu moja.
Naelewa.
Mapenzi siku zote yanatoka huku moyoni, ni hisia na inachoma.
Aha. Naam.
Kwa hiyo sasa mimi naona kama vile unataka kuniacha kwenye chaka lenye miba, unataka kuniumiza kweli. Yaani nimetoka huko na nguvu zangu zote, nimesema nishapata mrembo, kumbe nimepata tu jitu hapa inanitishatisha hapa.
Usiniite jitu.
Sijasema jitu, nimemaanisha mtu.
Oh, sawa.
Kweli.
So tumalize tu chakula mtu aende.
Tumalize chakula.
Lakini
Ehe. We linga tu. Unajua asilimia wanaume sasa hivi imepungua. Wanawake mna shida nyinyi, wanawake ndio wengi, wanaume kidogo. Sasa mimi nimekuja hapa ili angalau tuone kama tunaweza tukapata familia na yeye, lakini unaonekana kama vile hivi. Wacha nikwambie, unajua nini?
no,
Nazi ina macho haya. Nazi ina macho mangapi?
matatu.
Matatu. Lakini tatizo, nazi moja hii ambayo unaijua hii nazi ina macho haya.
Nazi matatu.
Shida hii haioni.
Moja.
Nazi haioni. Wewe kwa hiyo wewe una macho mawili unaona, lakini hapo kwenye kichwa chako hapo kama vile gunia la nyanya limepangwa pangwa alafu imeoza.
He, okay, lakini haikukuwa ifike hapo.
Lakini nini? Ngoja kwanza niteremshe maana ushaninyonga bana.
Sawa.
Haya.
Aya, let me ask basi. Hivi mbona wataka kunigeuzia hii story, unataka tu kunikasirisha, ni nini unanitafuta? Wanitafuta kwa nini?
Na kutafuta wakati uko hapa. Unajua ungekuwa mtu mweusi hapa hata ningeshatafuta mshumaa nianze kutafuta ingali uko hapa hapa, lakini sasa nakutafutia hapa.
Wanitafuta. Waona hatuelewani. We are not compatible, hatuelewani.
Hatuelewani kivipi? Wewe ndio uelewi. Wewe ndio ama ngoja ngoja kwanza, kwa sababu nimesha kushinda hapa, maana wanawake
Elewa tu, acha maneno mingi. Ni sawa, ni sawa, unaweza chukua crown, unaweza fanya kila kitu. Mi si mashindano nimekuja hapa, nimekuja kutafuta mchumba na nimeona sio wewe.
unatafuta mchumba. Sasa sikiliza, unajua shida yako moja, umesema hutaki wanawake, mwanaume anaoongea ongea sana, na mimi najua hapa nimekupiga 10 bila, maana nyinyi wanawake ndio mnaongea ongea sana nyinyi, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa saba, mnasambaza taarifa za umbea umbea.
Naam. Naam. Exactly, exactly.
Sasa sikiliza,
Wanawake, wanawake ndio wanaongea sana, lakini wewe sasa you're overtaking the conversation, you're even the one that is talking more.
si ndio maana sitaki utoke nje ukipiga piga umbea. Mimi nikikaa pale nyumbani tunapiga umbea wetu asubuhi, mchana, jioni tunalala. Maana nyinyi hamtulii nyumbani kama vile mnawashwaga hii midomo yenu hii, sijui mmezaga omo. Mara hapa unajua fulani fulani alinunua gari.
Lakini tukimeza hiyo omo tulikuwa na wewe, kwa sababu hata wewe unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu.
Ndio nimesema hivi, nataka tukae wote nyumbani, umbea wetu ukae hapo nyumbani.
Sitaki hivyo.
Sio kwamba unatoa umbea hapa nje unapeleka kule, unampelekea sijui mama nani kule. Wakati unajuaga tu vizuri hawa watu bwana, walimwengu hawa. Dunia tambara bovu ujue. Haya.
Okay, sasa juu tumejua hatuwezani, tunaweza ongelea mambo general.
Haya, leta basi. Haya. Hapo sasa ndo umeongea sasa kitu cha maana. Ehe. Na isikue pesa. Unajua nyinyi wa Kenya nasikia mnapenda pesa sana. Nyinyi, naogopa kweli.
Ah, sawa. So, favorite color yako ni gani?
Mimi napenda rangi nyeusi na rangi ya blue. Hizo ndo rangi ambazo napenda.
Oh, na socks zako ni za?
Socks. Socks unajua wanawake, wanaume vipofu, sisi tunachukuaga socks yote. Unajua saa zingine unaamka tu una socks, unapita sehemu socks zinanunuliwa unabeba tu yote. Yaani rangi ya socks mimi navaa yoyote. Sasa hivi nimevaa nyeupe, nimeambiwa ni ya msichana. Sasa sijui, bora tu nimevaa.
Oh, lakini bora inaonyeshana wewe ni mtu msafi kama unaweza chagua socks nyeupe.
Sio kwamba ni msafi.
Ni nini? Una mtu ambaye anakuoshea na umekuja kutafuta mchumba?
Amna, unajua sasa hapo kuna hizi washing machine ndo napelekaga kule. Mimi sina kazi nyingi sana.
Lakini umesema huna hela. Hivi unawezaje kupeleka vitu kwenye washing machine?
Shilingi 10 tu hii shilingi 10 kule kwetu. Shilingi 10 kuosha.
Mbona usijioshe?
Wewe si mwanaume ambaye anawajibika.
Nimewajibika, unajua muda ambao natoka kazini ndo nakujaga nikiwa nimechelewa. Kwa hiyo inabidi nisikimbize kule asubuhi. Naamka mapema, naamka saa 10, naingia nyumbani saa 3. Nitafua saa ngapi? Nitalala saa ngapi? Taarifa za habari hata kama ni za kizungu sielewi, nitaangalia saa ngapi? Unajua mimi napenda kuangalia taarifa za habari lakini picha picha tu.
Sawa. Ni sawa.
Umependeza eh?
Nimemalizana na wewe.
Haya basi, asante.
Karibu.
Lakini ujue mimi nishakupenda. Kweli? Moyo wangu ushauteka na sasa sikudanganyi.
Sijui nitakuambia nini, lakini waweza endelea tu kuniongelesha. Hata baada ya hapa waweza chukua namba yangu, unaweza kuwa tu ukinipigia tutaongea tu.
Namba ya simu. Namba ya simu basi.
Namba ya simu.
Eh.
Sawa, nitakupa.
Niandikie kwenye karatasi, simu nimeacha nyumbani bana.
Hauna simu?
Unajua mama, samani, niandikie tu kwenye karatasi.
Aya, ni sawa tu basi, nitakupa tukitoka hapa. Haya.
Kweli na usikose. Eh? Basi niambie namba ya kiatu angalau nikumbuke tu pamoja na jina.
Haya. Namba yangu ya kiatu ni namba 5. In any case unaweza taka kuni surprise kama rafiki yangu, kwa sababu
Nili Wakenya nyinyi mnapenda pesa nyinyi. Ah! Tena umeanza mambo ya pesa. Nimekwambia sina pesa bana wewe.
hata sijakutajia kitu kuhusu pesa.
Ah.
Actually bado ni birthday month yangu, unaweza ni surprise bado ukitaka.
Hapo ndo ulikuwa nakataa sasa hapo. Mimi nilikuwa nasema Wakenya nyinyi. Wakenya mnapenda pesa bana. Hata naondoka bana. Mimi nimeondoka kama hizo ndo story hizo za pesa mimi.
Haya basi, asante.
Hizo nazo hapo. Hapo kweli utakula nyumbani, sikudanganyi. Nguo zenyewe hizi nime
Haya, asante kwa kufika hapa na I hope
Asante. Yaani umeanza kuitisha hela hata tujamaliza hata miezi.